Unaangalia ABALQAASIM Online TV, nyumba ya tiba na dua.
Alaihi wasallam alinukuliwa akisema, alikuwa anaisoma aya maarufu sana, kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Wakati anazungumza aya hii, masahaba walionekana wana furaha sana, kwa sababu aya imekuja kuwapa bishara na kuwaonyesha kwamba wao ni umma bora. Ukhrijat linnasi, tena umma huo umechujwa. Yani kama vile unapopika chai alafu katika chujio ukaitia ile chai kwenye chupa wakati umeichuja, ndo sisi ile chai iliyochujwa. Kwa hiyo kuna umma uko nyuma haukuchujwa, lakini sisi tumechujwa. Kwani kwa sababu gani? Taamuruna bil ma'rufi, munaamrishana mambo mema, watanhauna anil munkari, na mnakatazana mambo maovu. Masahaba wakafurahi, lakini ikawa ni kinyume. Mtume akaonekana amehuzunika, analia swa. Masahaba akamwambia Rasulullah, nini kinachokuuliza? Mbona haya imekuja kutubashiria? Tulidhani tutafurahi pamoja na wewe, leo sisi tunafurahi, wewe unasikitika, imekuwaje? Mtume akawaambia kinachonsikitisha ni hiki, akasema fakaifa antum, vipi nyinyi itakapofika zama, idha lam ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari, vipi ikifikia mahala sasa mtakuwa hamuamrishani tena mema na hamkatazani mabaya? Mnadhani hii furaha yenu inastahili kudumu? Ikiwa itafikia mahala mtakuwa hamkatazani mabaya na hamuamrishani mema, ikifika zama hizo, mimi ndiyo nasikitika kwamba aya itaonekana kama inataka kusema uongo, kwa sababu nyinyi mtakuwa hamuamrishani mema, hamkatazani mabaya. Na kuamrisha mema na kukataza mabaya kazi mbili tofauti hizo. Kila mtu anaweza kuamrisha mema, kimbembe kukataza mabaya. Mema kila mtu anaamrisha. Kumwambia mtu twende ukaswali, mema ameamrisha. Kumwambia mtu bwana acha uongo, kumwambia mtu acha zinaa, kumwambia mtu acha kula riba, kumwambia mkeo usitembee kichwa wazi, kumwambia watoto wako msitembee vichwa wazi. Hapo ndo kwenye shughuli hapo. Rafiki yako kipenzi wakati anakuletea skendo anakwambia bwana, nimepata bonge la demu na ninaenda kumshughulikia sasa hivi. Una uwezo wa kumwambia bwana zinaa haifai ndugu, una uwezo wa kumpiga wazi huo. Lakini rafiki yako kipenzi akiwa haswali, unaweza kumwambia bwana, twende tukaswali bwana, shauri yako bwana, siku ya kiyama. Mbona yale mabaya umkatazi? Kwa hiyo kukataza mabaya ni shughuli nzito kuliko kuamrisha mema. Kukataza mabaya, ukamwona kiongozi ama mtu mkubwa ama tajiri fulani anafanya uovu, ukaambia hiyo haifai, acha, ni ngumu sana. Wewe utaweza kumsifia tu, lakini kumkataza utaweza. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fa kaifa antum idha lam ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari, kuna zama zinakuja hamtoamrishana mema tena na hamtokatazana mabaya. Masahaba waliposikia hivyo wakafua, wakawaza, wakamwambia awakainu hadha ya Rasulullah, sisi tufikie mahala hatuamrishani mema, hatukatazani mabaya, haiwezi kutokea. Mtume akamwambia wa akbaru minhu sayakuni, basi kuna hali mbaya zaidi ya hiyo inakuja. Ipi hiyo? Mtume akamwambia fa kaifa antum idha ta'muruna bil munkari wa tanhauna 'anil ma'rufi, vipi itakapofikia mahala mtakuwa sasa mnaamrishana mambo maovu na mnakatazana mambo mema. Maswahaba wa kitu ambacho walikuwa wamekisahau, si mtume alikuwa anaongea na wao, mtume alikuwa anaongea na sisi zama zetu. Zama zao zilisalimika. Zama zetu ndio zama ambazo watu hawaamrishani mema, hawakatazani mabaya. Zama zetu ndio zama ambazo watu wanaamrishana maovu, wanaacha kuamrishana mema, wanaamrishana maovu na wanakatazana mema. Siku moja nilikuwa na rafiki yangu mmoja, tuko kama watu wanne hivi.
Mwenzetu mmoja akasema, jamani, mimi nimeoa mnajua, lakini kuna mwanamke mmoja ananipenda sana, na nishauri nini? Basi mmoja katika sisi akasema, ba, ndugu yangu, ya mambo ya wawili, wewe kama vipi, chukua kapige mambo yako, achana naye. Mbona anachomwamrisha huyu? Anamwambia usioe, kwa sababu ukioa maisha ni magumu. Badala yake nenda pita naye, malizana naye, umemaliza namna hiyo. Lakini kuoa maisha magumu. Fakaifa antum idha ta'muruna bilmunkari wa tanhauna ani marufi, zama zinakuja mtakatazana mema na mtaamrishana kufanya maovu. Usione ajabu watu wanaamrishana maovu na wanakatazana mema. Masahaba wakasema hii inakuwaje? Kweli sisi tu hivyo? Wakamwambia awakainu hadha ya Rasulullah, sisi tuwe hivyo? Mtume akaambia wa akbaru minhu sayakun, kuna hali mbaya zaidi ya hiyo inakuja. Ipi? Akaambia fakaifa antum idha tagha shababukum wa fasadat nisaukum, zinakuja zama wale watoto wenu wa kiume, nyinyi mnaoswali swala tano, nyinyi hamsu swalawati, wale watoto wenu wa kiume ndo watakuwa wanaosuka nywele zao na kuvaa herini. Watoto wenu wa kiume ndo watakuwa wazinifu wakubwa. Watoto wenu wa kiume ndo watakuwa wachezaji kamari na kubeti. Watoto wenu wa kiume itakuwa kazi yao wao ni mipira, utaona jambo lingine. Nyinyi ni khamsu salawati, mkimaliza kuswali mnaleta na tasbihi, hamtoki msikitini, mnaleta na adhkari mbalimbali, lakini watoto wenu wa kiume ndo wa kwanza kufanya ufisadi katika ardhi. Fakaifa antum, vipi zama hizo zikifika? Wafasadat nisaukum, akasema na watoto wenu wa kike ndo watakuwa mafisadi wakubwa katika ulimwengu. Taban leo tunaona, usione ajabu kumwona mtu ni shekhe, iwe ni wa kata, wa wilaya, wa mkoa, iwe ni shekhe wa msikiti, iwe ni vyovyote, ukapishana na binti yake baleghe mzima, yuko kichwa wazi, yuko kwenye vigodoro, anakata maburo ovyo, anasema ovyo, ama ukamkuta mkewe haeleweki, anatembea tembea ovyo, usione ajabu. Ama ukamkuta mtoto wake ndio fisadi mkubwa, usione ajabu hilo, kwa sababu Mtume alisema hizo zama zitatokea, na ndo zama zetu leo. Mzazi anamuogopa mtoto wake, mtoto anafanya maovu, mzazi ukimuuliza anakwambia watoto wa kileo bwana. Huyo kileo unamjua? Kileo ni wewe. Huyo kileo mwenyewe ni wewe ambaye siku ya kiyama sasa anakwenda kujibu masala kileo, kwa nini mtoto wako aliishi katika mazingira kama hayo? Kwa hiyo suala la kufanya da'wa, suala la kukumbushana ni suala muhimu sana, kwa sababu kama watu hawatofanya hivyo, Mtume alivyomaliza kueleza haya yanayotokea, masahaba wakamwambia awakainu hadha, tutakuwa hivyo kweli? Mtume akamwambia kubwa zaidi ile linakuja pia, itafika zama watu watakuwa wanawafadhilisha wanyama kuliko binadamu wenzao, yaani mnyama atakuwa na thamani kuliko mwanadamu. Taban tunaona leo sio ni ajabu baba anafuga mbuzi au kuku, halafu ana na watoto ndani. Inafika saa 12 jioni kuku wake hajaingia katika banda lake, baba atapita kwa majirani kote kwenda kumtafuta kuku wangu yuko wapi. Lakini inafika saa 3 usiku binti yake hajaingia ndani, na mzee hana wasiwasi, hana wasiwasi. Na ukimuuliza atakwambia yuko na wenzake anajisomea, au sio mzee? Yuko na wenzake wanajisomea. Saa 3 binti hajaingia ndani. Kuku mzee macho amekutoka, majirani wote wana raha, kuku wangu wewe unataka kunibia. Binti yako saa 3 saa 4 hajaingia ndani, mzee habari huna wala hutaki kujua. Watu watafadhilisha wanyama kuliko kufadhilisha binadamu wenzao. Kama haitoshi, kama wewe ni dereva barabarani, siku mgonge binadamu mwenzako 30,000 tu faini yako, kamgonge ng'ombe wa mtu sasa uone mziki wake zitakutoka. Mnyama amekuwa na fadhila kuliko mwanadamu. Sadaka Rasulullah, amesema kweli Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba sasa wakachange, baada ya ile furaha ya ile aya, na wao wakaanza kulia, sema hii Zikifika zama hizo basi ni hatari. Kila mmoja akaomba Allah usinifikishe, usinifikishe. Masahaba wakawa wanaomba wasifike zama zetu za leo. Mwenyezi Mungu atuhifadhi sisi na vizazi vyetu inshallah. Ndugu zangu, mada ambayo nataka kuisema leo itaungana kabisa na haya maneno utangulia kuyasema hapa. Mada hii inaitwa tabia na mafanikio katika maisha. Tabia na mafanikio katika maisha. Hivi mnajua kwamba kuna watu wengi sana wamefeli kwenye mambo yao kwa sababu ya tabia tu? Hujarogwa wala hakuna anayekushughulikia, tabia zako tu zimekufelisha. Uislamu wenyewe umejengwa katika misingi ya tabia njema. Ulizia watu waliosilimu, walisilimu kwa lipi? Kuna watu wanadhani, wanasema intashara alislamu bisaifi, kwamba Uislamu ulienea kwa upanga. Mantashara alislamu bisaifi, Uislamu haukuenea kwa upanga, Uislamu ulienea bihusni lkhuluqi, kwa tabia njema. Na ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam malezi aliyolelewa yaliwashawishi Makureishi wa Maka kumuelewa katika tabia zake. Tabia ni silaha kubwa kwa muumini, tabia ni silaha kubwa kwa Muislamu. Ndugu yangu, ukiferi kwenye tabia, umeferi maisha yako yote. Tabia ndio kitu pekee kinachoweza kumbeba mtu katika mafanikio. Mimi nazungumzia mafanikio ya maisha yako ya duniani na akhera yanategemea tabia. Waweza ukawa ni khamsu salawat, waweza ni ukawa ni haji, tena hajiji, maana umeenda haji mpaka 100, mpaka ile haji imekwisha inaitwa hajiji sasa. Maana wewe na hija ni kama Kariakoo na Kigamboni, kila siku unakwenda hija. Unaweza ukawa mutasaddiq mzuri, unaweza ukawa swaimu mzuri, lakini kama una tabia nzuri, Mungu hana pepo ya kumweka mtu mwenye tabia mbaya. Inaweza kukufelisha. Ukitaka kuliamini hili, angalia yule mwanamke baghya min albaghyai Israil, mwanamke yule aliyeitwa ni mchafu katika wachafu wa Bani Israil. Mwanamke yule alikuwa ni mchafu, lakini siku ambayo mwanamke yule alikwenda kunywa maji akamkuta mbwa ana kiu, mwanamke yule akamnywesha maji mbwa. Kwa tendo lile Mungu akamwingiza peponi. Alikuwa na tabia ya huruma, tabia ambayo ilimuingiza peponi. Ukiwa na tabia mbaya, watu watakukimbia. Ukiwa na tabia mbovu, watu watakaa mbali na wewe. Ukiangalia hata Qur'ani yenyewe, Allah anasema inna Allaha ya'murukum bil adli au ya'muru bil adli, inna Allaha ya'muru bil adli, Mungu anawaamrisha kuwa na tabia nzuri. Ni amri, sio ombi, ni amri. Lazima wewe Muislamu, lazima mwanadamu unaoishi katika hii ardhi uwe na tabia nzuri. Ukiwa na tabia nzuri, faida yake watu watakukimbilia, watu watakupenda. Ukishapendwa na watu, wewe tayari umefanikiwa katika maisha yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mudaratun nasi sadaqa, kujua tu kuishi na watu vizuri, kuishi na watu wahasinu ila nasi bihusni, wanasema wahasinu ila nasi, kaa uzuri na watu bihusni alkhuluqi, kwa tabia njema. Kaa na watu vizuri kwa tabia njema. Ukiwa na tabia njema unaishi na watu hivyo, basi kila kitu kwako kitaenda sawa. Leo kuna watu wana tabia ngumu humu mitaani, jirani anakuwa na tabia mbaya, na hakuna mtu mbaya ambaye kwamba Mungu hampendi zaidi kama jirani muovu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mazala Jibrilu yuswini biljarri hatta dhanantu annahu sayuwarithu. Jibril alikuwa akimshukia Mtume sallallahu alaihi wasallam akimpa aya, akimpa wahai, mwisho wa maneno yake anaambia Muhammad, Allah Allah jirani, Muhammad usimuudhi jirani. Mtume akasema mpaka nikadhani kwamba Jibril atakuja kuniambia Muhammad, ukifa jirani anakurithi. Anasema nikajua kabisa sasa kinachokwenda Ni kwamba mtu akifa jirani yake atamrithi. Namna Mtume alivyosisitiza Allah Allah jirani, Allah Allah jirani, kila mara kila dakika Mtume alikuwa anaisisitiza hivyo. Je, sisi twaishi vipi na majirani zetu? Tunaishi kwa tabia njema au tunaishi kwa tabia ngumu? Na hata siku ya Kiyama, kesi ya kwanza kusikilizwa ni kesi ya majirani. Yaani siku ya Kiyama kutakuwa na matukio mengi sana, ahwali nyingi zitatokea, vituko vingi sana. Moja katika vituko hivyo ni watu kukaa katika ardhi ambayo itakuwepo huko na jua likaja chini ya utosi, watu wakaroa majasho kutegemeana na dhambi zao. Wajua siku ya Kiyama ikifika, balil insanu ala nafsihi basira. Hii sio kiyama, hata hapa hapa duniani tu kila mtu anajijua. Hapo ulipo wewe unajua ukifa leo unaenda wapi, unajua mwenyewe unajua. Yaani ukawa ukisema mimi hapa Israeli akija saizi hapa, hii ngoma haina nusura. Hii ngoma kuni. Wewe mwenyewe unajijua. Na mwingine anasema akifa leo labda mengine, lakini mashallah unajijua, balil insanu ala nafsihi basira. Sasa kuna watu wanajua kabisa wapi unakwenda. Kwa siku ya Kiyama vile vituko vinavyoanza unajua mapema kwamba mimi leo sitoboi. Unajua lile jasho utakavyokuwa linapanda, linakuja kwenye ugoko, linakuja kwenye kiuno, mara linakufunika, unakuwa kidogo, unajua kabisa hii ngoma leo nzito. Yasemekana ni miaka 40 kwenye hali kama hiyo. Allah amekasirika, amechukia. Watu watoke sasa, wamwite Nabii Adam, sio wamwendee, wamwite. Siku ya Kiyama sauti za kuongea si hizi. Mtu akiongea hata kama uko maili ngapi huko, mtu anasikia, kila kitu kinabadilika. Watu wamwite ya Sayyidina Adam, Adam aitikie labbaika, tuombee, katushufaie kwa Mola, hali ni mbaya. Adam anaambia huu sio uwanja wangu leo, ni mwenyewe na wangu hapa leo. Yako ni yapi? Asema mnakumbuka mimi nilikula tunda nilokatazwa kula, eh? Sijui Mungu atanihukumu nini leo. Mungu ananiambia la takraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Mimi na mke wangu tukala lile tunda. Leo mimi mwenyewe ya Rabbi nafsi yangu sijui Mungu atanifanya nini, mtafuteni, labda nendeni kwa Ibrahim. Watu kumwita ya sana Ibrahim, Ibrahim aitikie labbaika, tushufaie, tuombee, hali mbaya. Ibrahim aseme hey, mimi pia ninasubiri langu hapa. Lipi? Nilisema uongo siku moja mimi. Uongo gani? Mnakumbuka mimi niliyavunja masanamu, kisha nikachukua shoka nikalipachika sanamu kubwa. Watu walipokuja kuuliza nani kayavunja haya, nikasema muulizeni huyu sanamu kubwa ndo kayavunja, kawavunja wenzake. Mimi nilisema sanamu limevunja wenzake, sanamu linavunja toka lini? Sasa hiyo nasubiri mimi sijui leo, sijui Mungu atanifanya nini. Nendeni kwa Musa. Watu kukimbilia kwa Nabii Allah Musa. Musa aseme nilimtia mtu ngumi nikaua Sheikh, sijui leo Mungu atanihukumu nini hapa. Nendeni kwa Isa alayhi salatu wassalam. Watu kutoka Nabii Isa, Nabii Isa sasa mimi nasubiri kesi yangu, watu wameniita Mungu, wameniita mwana wa Mungu, nasubiria kwangu, kila mtu na nafsi yake. Nendeni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwita Mtume, Mtume atasema ana laha, tena anatamba, mimi ndo leo mahala pangu, sahibul makam leo kwangu. Kwa sababu gani? Unajua alisema hivi, Mungu alimwambia wala saufa yu'tika rabbuka tarda, Mungu atakupa mpaka utaridhika. Kwa hiyo Mtume anasema ana laha, leo nakuombeni. Mtume anyanyue kichwa chake amwambie ya Rab. Akimwita Allah, Allah atageuka hivi miaka 40 mingine hamtazami, anageuka pembeni, hasira anazonazo siku hiyo. Mtume itabidi asujudu, ainamishe paji lake la uso chini, ndipo Allah ataambia irfa ra'sak, inua sasa uso wako, wasal mashita, omba utakacho. Mtume atasemaje? Unafikiri atasema Allah, kuna Fatima pale, kuna Huseni, kuna Hassan, nisaidie wale? Unafikiri atasema hivyo? Ya Rabbi ummati, ya Rabbi ummati. Hapa ndipo utakapoona tabia za Mtume kuwa hana ubinafsi. Mtume alikuwa hana uselfish. Mtume alikuwa yeye maslahi ni umma wake. Mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna anavyotupenda mpaka ile siku ya kufa, yuko kwenye sakaratul maut, Mtume anauwaza umma. Inafikia mahala Israeli ameteremka, anamuuliza ya Rasulullah, Allah ameniambia leo nije kuchukua roho yako, lakini kaniambia nikuulize, uko tayari kufa leo au bado upo upo kwanza? Hii ofa baba ni kwa mtume peke yake. Sio akasema basi mimi nikiulizwa nitasema mpaka 2030. Hamna hiyo. Hii ilikuja kwa mtume peke yake. Mtume alipoulizwa vile, na yeye akamuuliza Israeli, nikisema bado nipo nipo kwanza sitokufa tena? Israeli akamwambia kullu nafsin dha'iqatul maut, lazima ufe. Mtume akasema basi kama lazima nife, niko tayari kufa, ila nina sharti moja. Lipi? Akasema naomba uniulizie kwa Allah, nikifa leo umma wangu anauachaje? Israeli akasema hilo mimi sijui, labda Jibrili anaweza kujibu. Akasema haya, nitie Jibrili nimuulize. Israeli anakwenda anamkuta Jibrili yupo wingu wa kwanza hapo, anapepewa na malaika wanampa pole, bwana wewe ule muda wa kwenda duniani kupiga stori na Muhammad umekwisha, ndo leo anamalizika, wanampa pole. Israeli anamwambia bwana Mtume Muhammad anakuita akakuhoji maswali yake. Jibrili anasema siwezi kwenda kwa mtu ambaye kipenzi changu nimeona anavyotoka roho, siwezi kwenda. Israeli anarudi anamwambia majibu ya Jibril. Mtume anamwambia Jibril, na mimi siwezi kufa mpaka aje hapa. Jibril anapasua mbingu saba, anakuja. Vipi? Mtume anamuuliza, vipi kuhusiana na umma wangu, mimi nakufa, umma huu vipi? Jibril anamwambia Allah anakwambia anakuachia vizito viwili. Ndio ile Mtume akasema taraktu fikum athaqalaini idha tamassaka bihima lan tadhillu abadan. Akasema wanaachiwa vikubwa viwili, wakishikana navyo utakuwa kama wewe uko pamoja na wao, wakivishika hivyo vitu viwili, Kitabullah wa sunnati. Mtume anasema kitabu cha Mungu na hadithi zangu, maneno yangu yataishi milele na milele, yatawaongoza. Aliposikia maneno hayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapo sasa ndo akapata matumaini, akaambia Israeli, haya fanya kazi yako, Mungu anaulinda vizuri umati wangu. Israeli anamtoa roho Mtume, Mtume taya zinamcheza. Israeli anamwangalia, akimwona Mtume anatikisika, anamwacha, anampuliza kidogo. Mtume anamuuliza Israeli, ina maana maumivu ya kifo ndo yako hivi? Israeli anambia, kwani unaumia? Mtume anasema naumia kuliko mfano. Israeli anambia, basi mimi ninavyokutoa roho hapa na kutoa huku na kupuliza. Kuna watu nikiwatoa roho navuta, tunatoka nao tu potelea kwa mbali, lakini wewe natoa na kupuliza, bado unasema unaumia. Mtume akasema kumbe mambo ndo haya. Akaomba dua, Allahumma shaddid alayya sakarati wa khaffifu ala ummati. Sallu ala nabi. Allahumma shaddid alayya sakarat, Mungu we, najisacrifice, najitoa muhanga, niumize mimi, umma wangu wote utakaokufa baada yangu, kila atakayekufa baada yangu, naomba maumivu yao yote unipe mimi hapa nilipo, wao waue taratibu, wawe na raha katika kifo chao. Ya salam. Huyo ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi ndio tabia zake mpaka siku anakufa. Mtume alikuwa anaangalia umma zaidi, hajakujiangalia kibinafsi. Hasa mtu kama huyu anahitaji kupendwa, mtu kama huyu anahitaji kusogelewa karibu. Na Allah akamwambia, lau kunta fadhan ghaliza alqalbi lamfaddu min haulika, lau Muhammad ungekuwa msusuavu, una tabia mbaya, una moyo wa ususuavu, lamfaddu min haulika, wangekukimbia wote, hakuna mtu ambaye angekaa karibu na wewe. Kumbe mtu unapokuwa na tabia mbaya, hakuna mtu anayekubali kukaa karibu na wewe. Sasa siku ya Kiyama, baada ya haya yote, Allah akishamsikiliza mtume ombi lake, anambia ya Rabbi ummati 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 wangu. Allah anasema haya, wawekeni pembeni wale walioswali swala tano, wawekeni mahala kwao, na wale waliofunga saumu ya Ramadhani wawekeni mahala kwao. Wakishamaliza hapo, Allah anasema sasa nataka kila jirani mwenye malalamiko na jirani yake aje anipe mashtaka hapa. Subhanallah, subhanallah. Ndugu zangu, Allah Allah jirani, Allah Allah jirani.
Unaangalia ABALQAASIM Online TV, nyumba ya tiba na dua.